Karibu Tuzo Online.
Mechi inayokuja tunakuja na
Mzee wa Utopolo na kijiji chake anasema wamekimbia, wamekimbia wakiwa wanaendelea kupata kumbukumbu. Anasema zingepigwa tano, lakini mambo ndio hivyo. Mzee wa Utopolo vipi?
Bwana, da, na zoom. Naona wako Bunju. Naona wana namuona Debora, namuona yule nani yule Mukwala na kunywa juisi. Ana habari ya kuja uwanjani. Haya, wamekimbia. Na wamekaa. Ngoja niangalie kwenye kambi ya Yanga. Kwenye kambi ya Yanga namuona, nawaona wale kina Dube wanakuja, Ziziki namuona Master yule pale ni tayari. Gari ya Yanga inakuja, gari ya Yanga. Kwa niwaambie wana Yanga wote, hapa tuondoki mpaka saa 2. Na usipo hapa tuondoke mpaka saa 2. Saa 12 hapa mpaka saa 2 hatuondoki. Na
Kwa nini hamuondoki?
Mimi ndo mwenyeji wa mchezo huu, inatakiwa mpaka nikae, natakiwa nikae hapa mpaka mchezo utakapokwenda kuanza saa 1:15. Mtoto wa Mudi asipokuja, tunakwenda kwenye sheria. Sheria ilishawekwa, sheria lazima zizingatiwe. Sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nywi inasema mwenyeji kama utafika uwanjani, mgeni asipokuja, mwenyeji unadai magoli 5 na pointi 3. Sijui nielewana?
Lakini wenye mamlaka wameuahirisha mchezo.
Na atatueleza wametumia sheria gani kuahirisha huu mchezo. Na sheria zinaonyesha wazi kwamba asipokuja mgeni ambaye itakuwa haja acheze na we mwenyeji, sheria ziko wazi, yule ambaye hajaja lungu linamhusu. Tuna nani timu ile ya Musoma na hii tunaijua. Wale nani wale? Nani wale? Biashara. Walishindwa kufika uwanjani, walishushiwa lungu na akashushwa moja kwa moja. Wapo mabonde kuinama. Kwa sasa hata ili toto la Mudi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kumlea tushachoka. Kwa hiyo niwaombe bodi ya ligi, kama mtoto wa Mudi asipokuja hapa tunachukua pointi 3 na goli 5 na natakiwa apigwe lungu ashushwe enda kacheze na Mbeya City kule.
Kwa hiyo taarifa ya kuahirishwa nyinyi hamuifahamu.
Kisa cha kushushwa, ukiwauliza watoto wa Mudi wanakuambia jana amezuiliwa hapa siku ingia uwanjani. Tunakwenda sheria na vigezo kuzingatiwa. Mechi saa 1:15 itakuwa ipigwe leo, jana itakuwa ya wasili hapa saa 12, si ndio hivyo? Mwisho wa siku mtoto wa Mudi kaja saa 6 usiku kaa na wanga hapa.
Anakuja saa ngapi?
Wamekuja saa 6 usiku kama wachawi.
Saa 1 alikuwepo.
Kaka, mimi nilikuwa Kariakoo, ngoja. Mimi jana nilikuwa Kariakoo saa 4 usiku. Mtoto wa Mudi napishana naye Kariakoo lelini ndo anakuja huko. Sasa piga mahesabu kama mimi nimepishana naye saa 4. Yeye kwa alifika saa ngapi? Saa 6. Ah, tunaiondoa hiyo saa 6. Wamekuja na option ya basi mbili, gari ya klabu na kile kimbinyiko kilichokitoa Mbezi kule. Sasa ndani ya kile kimbinyiko BM kulikuwa kuna wazee na vibibi. Sasa vile vibibi vilivyokuwa wanakuja kufanya nini saa 6 usiku?
Nyinyi mliwaonaje Mzee wa Utopolo?
Kaka, mi kupitia kundi langu la Wanyalu Gangster Group likanambia bana kuna BM imepakia kina bibi huku na kina babu. Nikachukua kama kawaida yangu nikaanza kucheki. Nikamwona babu, nikaona na wanga, nikamwona bibi na wanga. Kwa hiyo nikaona hawa mchezo wa miguuni kama anavyosemaga hawa hauwezi. Mtoto Mudi kama anavyowaelezaga. Mtoto Mudi mpira miguuni hauwezi. Mtoto Mudi mpira miguuni akiona hauwezi, ana mambo matatu. Aidha kubwagea ukinyemba au akununue ama marefari wa mbebe. Sasa kila kitazama mi Yanga sibebeki, wa kumbeba hakuna. Arajiga aloteuliwa na chama cha miguu duniani FIFA ameteuliwa kuchezesha mchezo huu. Na Arajiga hataki kumbeba mtu, anataka aenda kaangalie alosajili wachezaji ni nani, alosajili laini za simu ni nani. Sasa mtoto wa Mudi angalia katika michezo yake 19. Katika michezo 19 ana penalty 17. Michezo ya kawaida alofunga kwa kawaida michezo miwili. Alafu kiangalia kwangu mimi katika michezo
Hizo takwimu za wapi hizo? Michezo miwili ndo kafunga kawaida.
Nimekwambia katika michezo 19 kafunga, yani michezo 19, 16, 17 yote penalti. Hii miwili ndio njia ya kawaida. Sasa kwa sababu Totolia linapenda sana penalti, swali langu ambalo nitaka nije nimuulize leo. Sasa napenda sana penalti, nitaka nije nimuulize swali langu hili moja. Penalti kwa Kiingereza inaitwaje? Kwa sababu sasa napenda sana penalti, ndo angetufafanulia leo. Yaani leo nilikuwa nakuja kubomoa benchi zima la watoto wa Mudi. Na leo nilikuwa nakuja kutangaza kombe la Golden NF. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi kakimbia. Sasa mwambieni mtoto wa Mudi kwamba kumbeba tushachoka. Mwambieni kwenye mechi ukivuta picha hapo nyuma hapo, nyewe mna kumbukumbu. Kuna mechi hapa itakuwa ifanyike saa 11. Mtoto wa Mudi hiyo mechi alisanda, akakimbia, mechi ikaahirishwa. Unaikumbuka hii mechi?
Sio nyinyi ndo mlikataa kubadilishwa muda.
Nilizingatia vigezo na masharti.
Sheria iliyotungwa mwaka 64 bara 38 kifungo nywi ilisema mchezo kama saa 11 ni saa 11 kweli na sio vinginevyo. Mwisho wa siku mtoto wa Mudi alisanda mechi hiyo. Bodi ya ligi wakaiahirisha ile mechi wakaipeleka mbele. Sisi Yanga kwa sababu ni waungwana tukaitikia wito, tukaja kwenye tarehe waliotaja wao bodi ya ligi. Mtoto wa Mudi hajafa hapa. Sasa mtoto wa Mudi leo kila akiangalia kijipapatua anaona leo tarehe 8 8 zingine zinakwenda kumuhusu. Je, unaelewana sijui? Mtoto wa Mudi kila kijipapatua anaona leo tarehe 8, maana mimi huwa napiga kulingana na tarehe. Mnamo tarehe 5 sasa kwa anataka vibonde, tulivyokutana hapa ikoaje? Nikamdunda 5, nikamchukua kwenye kundi la vibonde nikamjaza kwenye vibonde. Kwa hiyo na leo hii mtoto Mudi kasanda, alikuwa anaona anakuja kufa 8. Sasa mtoto Mudi mwambeni kwenye tarehe ambayo wameitaja wao TFF wanasema sijui mechi imeahirishwa. Mechi hiyo tunakwenda kwenye jezi ya logo ya Yanga inasema daima mbele nyuma mwiko. Na sasa sikiliza hapa, nimeongea Kiswahili, daima mbele nyuma mwiko.
Kimaanisha
Alafu sasa kwenye Kiingereza hapo mzungu anakwambia no street not surrender.
unataka uongee na Kiingereza kidogo. Ndio daima mbele nyuma mwiko.
Unanielewa kwanza wewe? No street not surrender. Kwa hiyo hakuna kurudi nyuma. Niwaambia wana Yanga no street not surrender. Kwa hiyo ikiahirishwa leo hatuji tena.
Ambayo kwa Kiswahili ndio daima mbele nyuma mwiko.
Sasa alafu sasa mtoto wa Mudi kwa Kiswahili mechi inaitwa mechi ngumu. Sasa kwa Kiingereza mechi mzungu anakuambia the hard way. Sijui nielewana sijui. Yaani kwa Kiswahili mechi mtoto Mudi kachungulia anaona kwake kwa Kiswahili mechi ngumu. Ila mzungu kitaalamu anakuambia the hard way, yani njia ngumu. Mtoto Mudi huyo ndio. Sasa hivi na mzungu Debora namuona anakunywa juisi za Mohamed tu yule Debora. Yule Debora na mkwala yule namuona. Sasa mimi Debora nitaka nije nimuonyeshe kazi. Unakumbuka mtoto Mudi? Tulishamwambiaga kwenye kambi ya Yanga na wanajeshi. Leta wanajeshi tuletee Debora. Na nilimwambia hicho kisanda ulichoshona ina maana wewe umeshakufa bado parapanda. Na parapanda yenyewe nataka nije nimwimbie leo tarehe 8. Mtoto Mudi kasanda. Wamesanda. Mtoto Mudi nilimwambia tamba pande zile, pande zetu utambi. Mtoto Mudi tunaona kayoya kaka. Tulimwambia
Kwa Mzee wa Utopolo, tukizungumza kimpira, umejisikiaje mechi kuahirishwa leo?
nani mimi? Kwa sababu mimi na kikosi bora, nitaka nije nimdondoshee kihama. Mimi naumia mimi, na hamna toto la Mudi mimi, na usongo nalo mimi na hamu. Yaani mtoto wa Mudi hapa unamjua mtoto? Yaani mtoto alivyo huyu mtoto wa Mudi alivyongoleshesha imechi ni sawa sana mtoto mtaani anavyotamani ubwabwa afu ubwabwa uoni. Unakuwa unamnyima nani? Unakuwa unamnyima faraja maishani mwake. Yaani mtoto wa Mudi, yaani sasa hivi mimi ni mtoto natamani ubwabwa, ubwabwa mtoto wa Mudi.
Kwa nani alikuwa anatamani ubwabwa sasa?
Sasa nitakuwa ni yule ule ubwabwa mtoto wa Mudi kasanda. Sasa tuambie tarehe 8 sasa amekimbia. Sasa hiyo tarehe unahitaja bodi ya ligi. Hatuji kaka. Tuambie kurukaruka kwa marage ndio kuiva kake. Mechi yotajwa daima mbele nyuma mwiko. Niwaambie wana Yanga, mechi inayofuata hatuji. Leo ilikuwa si. Ilikuwa nini? Sima yaani unaiona jezi? Sasa tukisema tuje mechi ya tarehe tajwa, tutakuwa tumekiuka daima mbele nyuma mwiko. Na leo imeshaisha. Sasa
Kwa hiyo mnatoka kwa kauli moja kwamba mechi inayofuata amu
hatuji. Ngoja nakuulizia mashabiki. Jamani, mechi inayokuja tunakuja hatuji.
Hatuji.
Narudia tena kwa nguvu. Mechi inayokuja tunakuja hatuji. Tarehe iliyotajwa na bodi ya ligi tunakuja hatuji.
Hatuji.
Imeisha hiyo.